Habari yako mwana SNS, karibu tena kwenye episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo I think it's about time to strike a balance. Tunahitaji kubalance. Tumejifunza mengi sana kuhusu wanaume katika episode zilizopita. Tumeambiwa mengi sana kuhusu wanaume katika episode zilizopita. Lakini today nataka kidogo tu balance, tuisionekane tunaegemea kwa wanaume zaidi. We need also kujua kuhusu wanawake. Nani kawaza sana, nani anaweza kunisaidia kupambanua mwanamke ni nani, anawazaje, anatamani nini, anafanyaje mambo yake. Nikampata mama wa wengi anaitwa Aunt Sadaka au Sadaka Gandhi. Ndio jina lake halisi. Kwa hiyo nitakuwa naye hapa leo, atatudadavulia mambo mengi sana kuhusu wanawake. Nafikiri kuna gap kubwa. Mwanamke wakati analelewa anafundishwa vitu vingi sana, namna aishi na mwanaume nini nini, lakini sioni effort ikienda the same way kwa mwanaume kufundishwa namna ya kuishi na mwanamke. Kwa hiyo kunakuwa kuna gap kidogo, unakuta mwanamke yuko tayari kuwa mke au yuko tayari kuishi na mwanaume, lakini anakutana na mwanaume ambaye hajaandaliwa au anajua machache kuhusu hichi kiumbe ambacho anaenda kuishi nacho. So today we are here. Tuko hapa na kama kawaida Fix You tunazungumza ukweli, tunazungumza hali halisi ya mambo yalivyo. Kwa hiyo mtupokee na mtusikilize. Karibu sana Aunt Sadaka.
Asante sana Irene, nikushukuru sana to be here kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia kila episode ikitoka Mbeya Mbeya, na I was like wow. Kwa hiyo leo I'm here.
Wow, thank you Aunt Sadaka for I didn't know kwamba you are following.
I am following The Fix You. Ni moja kati ya vipindi ambavyo the truth it's only matter.
Yeah. All right. Thank you so much. Unajua kama ni mtu ambaye namfuatilia, ni role model na ni mentor at the same time. Kwa hiyo akisema jambo kama hilo, it really inanipa amani moyoni kwamba nafanya kitu sahihi sana. Alright, so Aunt Sadaka umekuja leo just to warm up. Wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa na ndoto zao, wakiwa na malengo yao, lakini as a result, kwa sababu ya ndoa, sijui ni ndoa au sijui ni mtu ambaye anakuwa amekutana naye, unakuta malengo yake anaweka pembeni, anaweka vision kama alikuwa naye anaweka pembeni, anaanza kuhudumia ndoa. Is this right?
Okay. To me sio sawa. It's not right at all kwa sababu sometimes tunaweza tukaangalia ni partner uliyempata anakuangusha, lakini jukumu kubwa mi nampa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu wengi huwa tunaangalia kama kupata relationship mpaka kuingia kwenye ndoa, basi tumewini sana.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo mtu akiingia kwenye ndoa anaona amefika, kumbe bahati mbaya safari ndo inaanza. Alikuwa peke yake, amejijenga, amejiwekezea, siongelei in terms of pesa au nini, lakini amesoma, ameingiza knowledge, yani ukimwangalia upeo wake wa maisha ni mkubwa, lakini akishaingia ndani ya ndoa anazima. Anapozima akiamini kwamba nimefika, nimekutana na mume wangu, mwanamme kichwa, anajua ninachotaka, anajua tunakokwenda. Sasa bahati mbaya ni vizuri ukutane na mtu ambaye anaweza kudiscuss, mnaweza mkaangalia wewe una lengo gani na mimi nina lengo gani, yani watu ambao vitu vyenu mnaviweka mezani. Lakini unaweza ukajikuta umekutana na mtu ambaye assumptions kwake ni nyingi, kwa sababu amekuoa, anajua na wewe pia unajua kila kitu. Sawa. Anaposimama yeye anasimama na ya kwake. Unajua the way we think wanawake na wanaume ni tofauti pia kidogo. Wanaume wanawaza to the extremes, whether negative or positive, lakini it's more about them, wao na nafsi zao. Na ndio sababu ni rahisi watu wengi kusema wanaume ni selfish, lakini ndio namna Wanavyowaza. Lakini wanawake namna tunawaza ni kila wakati ni accomplishment, sio ya kwangu peke yangu, ni mimi na mazingira yanayonizunguka. Kwa hiyo kwa wanawake, the bigger world, the bigger picture, ile kuitazama dunia kwa mtazamo wa kubeba kila kilichoko karibu ni mkubwa. Kwa hiyo unapofika kule ndani alafu ukakutana na mwenzako anawaza mimi, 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 kwanza inakusumbua. Kwa nini inakusumbua? Kwa sababu unajiuliza, huyu kwa nini anawaza tu yeye kazi yake yeye, yani yeye, ehe.
Yes.
Sasa kama hauna sauti, kama haujui namna ya kupeleka meseji yako kwamba jamani, hii inatakiwa iwe together, vile ambavyo wewe unavifikiria ambavyo vinabeba dunia nzima, mwenzako havifikirii, mwisho vinapoteza maana, mwisho unapotea na wewe. Yes, kwa sababu hili kosa limetutokea wanawake wengi sana. Tumeingia ndani ya mahusiano, tumepotea, nafsi zetu zimepotea. Kale kabinti kalikoko ndani kamekufa, na kwa sababu kamekufa, hata dreams ulizonazo pia kwa muda zinapoteza maana.
Zina shut down.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu wanawake wengi huwa dreams tulizokuwa nazo tukiingia kwenye ndoa huwa zinafifia. Bahati mbaya kwa wengine ndo zinakufa kabisa, lakini kwa wengine kuna point kale kabinti ndani yake kanaanza kutika, kanatafuta uhai. Kale kakitafuta uhai ndio unaona mtu sasa amekuwa pub, ana explode. Lakini kale kabinti kakipoteza nguvu ndio utabaki hapo hapo.
Sasa kuna mwanamke mmoja hapa labda anatuangalia, alafu anawaza, ana ndoto, ana ndoto kubwa, ana mambo mengi ya kuyatimiza na anatamani ayatimize, lakini uhuru huo hana. Afanyeje?
Mi naomba niseme ukweli kabisa, ule uhuru ni sisi tunajinyima. Yes, kwa sababu tunaamini kuishi jamii inaonaje na jamii inasemaje kuhusu mimi, ndio kitu kikubwa sana. Bahati mbaya, mwanamme usipompa the direction unaotaka kwenda, kwanza hajui na hata kuuliza.
Oh.
Yes, unajua wanawake, kwa sababu tunapenda kuona watu wana accomplish, na ndio sababu wale ninapokutana na partner ambaye maneno mengi, unajua tunaambiwa wanawake tunasema sana, tunasema maneno mengi 23,000 kwa siku.
Ndio.
Umeona? Sasa mi siongelei hiyo babbling, naongelea maneno towards maendeleo.
Yeah.
Umeona? Unapoongelea maendeleo, nataka nione kitu hapa. Don't brag. That's a woman. Don't brag to me you can, you can, you can, you can. Nionyeshe unachokifanya. Na hicho ndicho mwanamke anachotamani, the masculinity that is real. Umeona? Anapofika akakutana na mtu anayesema sana, alafu accomplishment yake ni ndogo, inavunja sana nguvu.
Afanye.
Kwa hiyo namwambia mwanamke aliyeko mbele yangu ni hivi: unapoingia kwenye mahusiano, ndoto yako na ndoto ya mwenzako lazima zote zisimame.
Asante.
Kile ulichokuwa unakifikiria wakati yeye akikwambia anachotaka kufanya, na wewe mwambie ninachotaka kufanya.
Cha kwako.
Yes. Tabu ni kwamba wakati tukiwa tunaambiwa wao wanataka nini, sisi huwa hatusemi, tunaashumu watajua. No, hawajui.
Wow.
Sema unachokitaka and sema namna unavyotaka kitokee. Sawa. Sasa kwa sababu tukishaingia kwenye hiyo doldrum ya watu wanaoongea sana, na sisi pia tunakuwa wasemaji, hatu accomplish, tunakuwa so busy, mambo mengi, alafu ukiangalia productivity iko chini. Kwa hiyo ni rahisi mwanamke mwanamume kukujaji kwamba unazurura zurura, unapoteza muda, kwa sababu na wewe kwako haoni that accomplishment. Kwa hiyo rather than kuongelea dreams zako kwa maneno, zifanye kwa vitendo. Na hata kama unazuiwa, unazuiwa na nani? Wewe unadhani kuna mwanamume ambaye amepata partner Partner ambaye anatengeneza. Siku moja nilikuwa namsikiliza my daughter Rose Shaboka. Akawa anasema, wewe unadhani ukisha kuwa umesimama kwenye ground sawa sawa, ukitoka unarudisha kitu nyumbani, ukitoka unaleta kitu, umefanya kitu, umebadilisha maisha ya mtu fulani, unadhani mwanamume anakupiga teke? Hapana. Anasema wanaume hawapigi teke ATM, wanaume hawapigi teke benki. Hayo maneno ameongea Rose, na nikayaona maana kubwa kwamba unapokuwa productive mtu anatend kukushika karibu.
Yes.
Lakini ukiwa not productive, yani ni rahisi mno mtu kukutupa chini. Kwa hiyo usikubali hiyo ndoto kufa. Akisema sitaki utoke, find a way tuzalisha. Hata hapo ulipo sasa hivi you're very lucky, kuna online businesses.
Yes.
Sawa, zalisha hapo ulipo kwa namna ambayo mwisho ataona kumbe huku ninakokataa toke, kama yuko tu hapa anaweza akatengeneza this much. Je, akitoka huko nje inakuwaje? Hakuna mwanamme anayekataa mwanamke asitoke, unless huyo mwanamme ana vurugu mbaya huko nje ambazo anaamini mke wangu akitoka ataenda kuzijua. Lakini kama hana cha kuficha, na kuhakikishia kila mwanamme anatamani mwanamke akatoke, akatafute, akalete, apunguziwe mzigo.
Wow, asante sana. Nadhani hiyo iko clear sasa. Sasa tuendelee Aunt Sadaka. Kuna hii notion ya wanaume wanayo kwamba wanawake haturidhiki. Yaani wanasema utampa gari, utampa nyumba, utamfanyia hiki, utamfanyia hiki, lakini mwanamke haridhiki. Sasa mimi natamani kwa sauti yako auntie, hujaribu kuambia hawa wanaume kwamba sisi ni viumbe wa aina gani.
Okay.
Who are we? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye internet, kwenye social media, waga kuna how to deal with a man. Wanaweka point kama 3. How to deal with a woman.
Point 29.
Wanaweka point au wanaweka kitabu likubwa hata yani kama vile huwezi kulimaliza.
Irene, wanashindwa kitu kidogo. Kinachonileta kwako is your heart. One. Yani when I have your heart, nahangaika wapi? Sikutoka kwetu kuja kufata chakula kwako. Na inawezekana kwetu nilikuwa nakula na mboga 7, but I forsake that kwa sababu yako. Inawezekana natoka kulala kwenye nyumba ya ghorofa, ninakuja kulala na wewe, tunaenda kuanza kupanga. Why do I do that? Kama ingekuwa nataka gari, nataka nyumba, sijui nataka nini, ningebaki kwetu kwa sababu vile vitu vipo. But I need you, a man. A man ambaye has a heart. Mwanamume ambaye anajua thamani ya moyo wake ndani ya mke wake. Wanachukulia kwamba huyu ameolewa, ametoka kwao, amekuja kunifata mimi na maumbile yangu. Kama ni maumbile, can be anywhere. Na uzuri ni kwamba wanawake, Irene, this is very important. Wanaume sikilizeni. Wanawake hatufanyi mapenzi na mwanamume yoyote. Tunafanya mapenzi na mwanamume wa choice yetu. Wanaume, unaweza ukafanya tendo hilo, unaweza ukafanya sex na mwanamke yoyote available. Na ndio sababu sometimes very sad, hata kichaa unakuta amepewa mimba.
Yes.
Umeona? Kwa sababu mwanamume kukiwa na availability they're fine. Lakini mwanamke halali na mwanamume bila kumchagua. Haolewi na wewe kwa sababu wewe ni mwanamume unavaa suruali, hapana. Kuna kitu extra nimekiona ndani yako. Sasa Irene, nina vitu vingi sana ambavyo natamani kuelezea. Lakini jambo la kwanza, wanawake, we need matured people jamani.
Asante.
Naomba niseme huo ukweli kwamba mimi nataka mwanamume mwenye akili, aliyekomaa, mwenye ujasiri wa kunibeba mimi na vurugu zangu zote.
Huyo ndio matured man. Kwa sababu yeye hajakamilika na mimi sijakamilika. Na kama wote hatujakamilika, tubebane na ubinadamu wetu. Usitake mimi nikubebe wewe kama a very perfect mwanamme, alafu ukaniona mimi ni vurugu, wakati naweza nikaolewa na wewe. Kumbe bahati mbaya ulipofika miaka 18 uliundergo crisis na mawazo yako na emotions zako na social maturity ikagoma pale. Unakuja kunioa una miaka 35, lakini ndani yako kuna kimtoto cha miaka 18 kilichoumia, sio tu miaka 18, lakini kitoto kilichoumia.
Kilichoumia. Yes.
Ninachokitaka kwako ni wewe, kama unavyoambiwa wewe ndio kichwa cha nyumba. Lead me. Lead me with example. Ninapokosea nielekeze, ninapokosea nifundishe. Ukiona mambo yangu yanakuchallenge, find ways to tell me. Mwanamke inaniput off mno. Sisi ni wapenzi, alafu ghafla umenisusia. Unasusa nini? This is your house. Mwanamme unasusa dume. I say it's so absurd. Mi kweli ninapopata hizo kesi, Irene, zinaniumiza sana.
Si ndio tunaambiwa kwamba eti unakuwa umegusa wanaume wake.
Uko hata kama nimegusa wanaume wake, tell me. Mimi pia ni binadamu, inawezekana wakati natembea I trampled on wanaume wako. Sikujua. Kwa sababu mimi pia ndio najifunza kuishi na mtu 1 to 1 24/7 wa aina hiyo.
Wa aina hiyo.
Alafu mimi kichwani kwangu, mimi kama mwanamke nilikuwa nawaza mwanamme anajua kila kitu, kwa sababu sikuona akipewa kitchen party, sikuona akipelekwa kwa somo. Kwa hiyo kichwani kwangu najua mwanamme anajua kila kitu, anajua tunatakiwa kwenda wapi, anajua tunatakiwa kufanya nini. Mimi ninaingia na mtazamo huo kwamba you are the master. Umeona? Nafika kule ninajikuta Mungu wangu
Hajui kitu.
hajui kitu. Wacha kunibeba mimi na familia, yeye na roho yake mwenyewe hawezi kuibeba. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wanaume naomba msikilize, wanawake hatupendi wanaume watoto.
Asante.
Tunataka very mature men wanaojua maisha na sababu zake, ambao wana vision. The vision ya nini, tunakwenda wapi kama familia, ninakwenda wapi mimi kama mwanamme, na wewe kama mke wangu unakwenda wapi. Kama hujui, sitakubali uniingize chakani.
Asante. Wow, haya, mmemsikia huyo ni Auntie Sadaka jamani. Anagawa dose. Leo tumesema today is all about women. Tumesikia mengi sana kuhusu wanaume, lakini today we also need to turn the coin ili tuweze kujua pia wanawake tunataka nini. Kuna vitu tunavitamani, kuna vitu tunatamani wanaume watufanyie lakini hawavifanyi. So highly likely hawavijui. Kwa sababu wangekuwa wanavijua wangekuwa wanavifanya. Kwa hiyo Auntie Sadaka, nataka ujaribu kuzungumza na wanaume vile sisi tunajiexpress. Huwa wanachanganyikiwa sana pale wanavoona mwanamke labda analia, labda anaongea sana, unajua, they don't understand. Kwa hiyo unakuta kuna wanaume wengine wanahama hadi nyumba, anashinda bar simply because the woman is talking too much.
Okay. Wanawake ndani yetu tuna tabia ya kupenda kuwa na free soul. Yaani moyo wangu hauna nguvu ya kubeba magumu kila wakati.
Yeah.
Kwa hiyo kama jambo linanisumbua nitasema.
Nitasema ni kweli.
Usitegemee wewe kuwa tuko ndani ya nyumba, you act kama kijana aliyeko balehe, halafu utegemee mimi nikae nitulie, kwa sababu ndani yangu the way I think is beautification.
Mahali nilipo pawe patamu. Mahali nilipo pawe pazuri. Sasa huwezi kufikiria kwamba unachokifanya kinavuruga environment inayoitafuta.
Yes.
Halafu utegemee tu ni nyamaze.
Mkae kimya.
Wanawake tunapenda kuvent. Yaani ile kutoa the steam ndani yangu ndo kawaida yetu. Na wanaume niwaambie, ukimuona mwanamke ameacha kubishana na wewe, ukimuona mwanamke ameacha kupiga kelele na matatizo yako, jua mwanamke tayari plane zenu kwa kawaida mkioana mnaingia hivi, mnakuwa very strong together.
You're in trouble.
Halafu kama mnaendelea vizuri then you cement.
Ina tighten, yes.
Sawa. Lakini kama mimi unanipeleka vibaya, pole pole naanza kukuquestion. Inaanza kufunguka. Inaanza kulegea. Wakati huu bado natoa nguvu nyingi sana kuweka ya mambo sawa. Inaenda mpaka inafikia point
Naachia.
tunaachia. Tukiachia tunasimama sasa hapa together. Hatuja connect, hatu connect tena. Tunasimama kama mke na mume wa jina. Kwa sababu mwanamke, to be a wife, ni hisia zangu has to feel connected with you.
Yes.
Nikiwa hapa tayari hisia zangu zimeanza kuondoka. Kwa hiyo jinsi tunavyoendelea kuongea, nasema, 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 usikii, najiondoa.
Unaanza kuondoka taratibu, yes.
Ikifika hapa jua kabisa hisia zangu na zako haziko pamoja. Bado husikii, pup, plane zina shift completely. Tukishafika hapa sisumbuki tena. Ninaishi maisha yangu pamoja na kwamba niko na wewe. Na wanawake can do that very beautiful. Very. Kwa hiyo ukimuona mwanamke ameacha kupiga kelele madhaifu yako, jua tayari ameanza kufika mwisho. Jua tayari moyo wake umechoka. Sasa na wewe ukigundua, unaweza ukaamua asiaende bwana. She will be there kwa sababu zake, labda ni watoto wangu, nataka watoto wangu mpaka wafike age fulani.
Tuko na watu wa aina hiyo wengi sana.
Umeona? Kuna mwingine plane zikisha shift hataki tena kuendelea kubaki kwa sababu anafanya nini? You're not a friend, you're not mume, you're not ndugu. Anakaa pale anasubiri kitu gani?
Wow. I say, dozi ya leo ni kali sana. Nashukuru sana Aunt Sadaka. Tuko na, nafikiri wewe pia katika mambo unayoyafanya unakutana na wanawake wengi ambao wana changamoto mbalimbali tu za kimahusiano. Lakini kuna wanawake ambayo wanapitia manyanyaso. Sijui nisemeje. Yaani nataka uweke base. Mwanamke avumilie mpaka wapi? Yaani what's the bar? Yaani iende kwa sababu unajua
Yani, I'm sorry Irene, hata kabla hujamalizia. My life theory, we don't vumilia.
Tunapaswa tufanyeje sasa?
Elewa kwanza. You need to understand kilichopo. Tunaposema navumilia ni kwamba haina neno, nimeshaolewa, wacha tu niwe huku ndani. No. Hicho unachokivumilia shina lake liko wapi? Na huyu mtu kama anaona kwamba hili ni tatizo au mmesha discuss hili ni tatizo kwako na hataki kubadilika, why? Inawezekana kabisa hana nguvu ya kubadilika kwa sababu hajui jinsi ya kuishi unachokitaka, au hajui yeye mwenyewe pia hajijui kama ana tatizo. Problem hiyo ndo problem kubwa ya psychology. Sawa. Halafu jiulize, hili jambo naweza kulibadilisha?
Kwa kumbe kuna mtu yuko hivyo lakini yeye mwenyewe hajui kama ana.
Anaona tu yuko sawa, arrested development. Yaani uwezo wake wa kuvaa kiatu cha mtu mwingine, kama anakasirika si shauri yake, hajui how does it feel. Wewe unaumiaje?
Nishaelewa.
Umeona? Irene, hichi kitu Unajua kabisa siwezi kukibadilisha, then utatengeneza mechanism ya kuishi nacho. Ndio hapo sasa inakuja kuvumilia kwa choice yako. Lakini unapovumilia kitu ambacho hukijui, naomba nikwambie, wanasema mvumilivu hula mbivu, lakini for this case utakula zilizooza. Nakwambia kweli, kwa sababu kama unavumilia kitu ambacho hukijui, ni afadhali ujue kabisa mwenzangu hiki ni kilema chake. Unatafuta jinsi ya kuadjust mitazamo yako ili uweze kwenda nacho. Sawa. Unaweza ukavumilia every abuse, lakini naomba nikwambie, physical abuse, mimi nakwambia no.
Asante.
That's death. Kwa sababu tukishafika kupigana, manake ni kwamba huruma hakuna tena. Na kama huruma hakuna tena, ina maana uliye naye ni katili kwako. Huko nje anaweza akawa mtu mzuri sana, lakini kwako ameshakuwa mkatili.
Nzuri sana.
Kwako ameshaona wewe ni mpira wa kujuggle left, right and center. And najua wanaume mtanipiga sana mawe kwamba nasema nawafundisha jeuri wanawake, manake nakumbuka niliwahi kusema this, wakasema tutawapa talaka, we will divorce them. Look here, marriage haitakiwi to hurt anybody.
Asante.
Kama tunapendana, kofi unanichapa la nini kwanza?
Kabisa.
Kwa sababu kama tunapendana utanielewa, ambacho ni kitu ambacho wanawake we really need wanaume waweze kufanya.
Huwezi kumpiga mtu unayempenda. Watuelewe.
We need to be understood. Ili nikipotea, nikitoka kwenye mstari, utaelewa na uniadabishe kwa namna inavyotakiwa ya kistaarabu.
Ya kistaarabu.
Wewe unakuja kunipiga kwa tabia ambayo labda imeota mizizi. We babangu, mamangu ambao ndo walitakiwa waniadabishe. Who are you to beat me now? Na kama una nguvu ya kunipiga nikaumia. Mi nimewahi kushuhudia kesi nyingi sana za kupigwa Irene, na ndio sababu naongea kwa hisia kali sana. Unakuta binti amepigwa kama amegongwa na trekta. You elewa matairi ya trekta yale, kama mtu amegongwa na trekta. Halafu kesho the same man aliyekupiga anakushika tena kimapenzi. For real? Ah, no. Kweli wanangu, tunaweza maneno hayaui, lakini kupigwa, verbal abuse, mtu akikuabuse kwa maneno inavunja ubinadamu wako. Lakini ubinadamu unaweza kupambana how to repair that peke yako. You can find a partner ukahila. Lakini physical, my daughter, nakupenda hivyo hivyo bila mume, lakini naogopa usije ukarudi ndani ya coffin. That's my big fear. Usije ukarudi umekatwa, umelambwa masikio. Umetoka kwangu mzuri mrembo, unarudi hakuna masikio. Umeumia, umepata kovu hapa, sio la bahati mbaya, ni kovu la mtu kukusudia kukupiga panga. Unajua nakuwa very emotional, alafu na kila siku namuomba Mungu, mimi kama mzazi asije kunifikisha kwenye hiyo kona, kwa sababu kweli sijui nitamfanya nini mkwe wangu, sijui. Yani ndio sababu kila siku namuomba sana Mungu anipe nguvu ya kujua how to hold myself ikifika hiyo point. Sijui tutagawana majengo mimi na mkwe, sijui kweli Irene, kwa sababu maumivu ambayo mzazi anapata. Mabinti, naomba msikilize. Baba yako anavyoona umepigwa na mwanamume mwingine kwa kiasi hicho, anaumia mno, unless wale wazazi waliokaa kiinvestment zaidi. Huyu mwanamume ana pesa, kwa hiyo hata ukipigwa unaambiwa rudi kule.
Nilikuwa nakuja.
Au ni wale wazazi ambao wamekaa kisocial image zaidi, wana status to preserve. Kwa hiyo ndoa yako ikivunjika kwao ni failure. Sio failure kwako mtoto, wao wazazi wamefail. Naomba nikwambie my daughter, watabaki kuwa wazazi wako, lakini ukiwa kaburini you'll be nobody's daughter.
Wow. Oh, nafikiri ujumbe ukufikie wewe ambaye uko unavumilia manyanyaso kwenye mahusiano. Nafikiri Aunt Sadaka amekuonyesha the clear picture, kitu ambacho unatakiwa ukijue na kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo as you watch this, may you be set free. May you be set free. Aunt Sadaka, nataka nikuhamishe kidogo. Natamani umezungumzia kidogo pale mwanzoni namna wanawake tunavyofikiri. Na natamani huo unatuonyesha the difference between, yani wanawake tunafikiria hivi, wanaume wanafikiria hivi. Wanawake tunafikiria hivi, wanaume wanafikiria hivi, ili tuweze kuelewana.
Okay. Tukiwa kwenye mahusiano, tuongelee mahusiano kwa sababu hapo ndipo tunapokutana sana na wanaume.
Yes.
Wanawake pamoja na kwamba tunatumia akili zetu, lakini hisia zinatuvuta zaidi.
Zinatuvuta zaidi.
Lakini ninachokifanya kitaleta faida gani huko mbele? Sawa. Ninachokifanya ni kwa faida sio tu ya kwangu, ni faida ya mume wangu pia, lakini kwa faida ya watoto wangu.
Yeah.
Wanaume, ninachokifanya kitaniletea nini mimi?
Mimi.
Mimi. It's mimi kwanza. Nitanunua gari, yule mwanamke ataniheshimu mimi.
Mimi.
Nitajenga nyumba ili yule mwanamke awe na mahali pa kukaa na asiwe na uwezo wa kunisema vibaya. A pride ya mwanamme inatokana na accomplishment zake binafsi. Na ndio sababu hata kama accomplishment zinachangiwa na mke na mume, ni mara chache sana kukuta mwanamme ana admit kwamba my wife has something to do with this. Mahali ambapo panafanya wanawake kufeel so unappreciated. Nataka na mimi nguvu zionekane. Wako wanawake wengine hata usipomappreciate, amesha kusoma, amekuelewa, kuna mahali amekuweka ili msigombane. Kwa hiyo usidhani kama anapowaza namna hiyo ye ni mjinga. Hapana. She made a deliberate choice ya kukuheshimisha kama mwanamme. Kweli.
Thank you. Yeah, you have said the truth.
Kwa namna ambayo mwanamme it's more logical. Sio kwamba wanawake hatuna logic. Mwanamme it's so logical. Nikupe mfano. Ukiniletea zawadi, mi sijali ina pesa, ina thamani kiasi gani. Ukienda kwa florist ukanitengenezea batch ya maua, nitafurahi sana. Lakini ukirudi nyumbani ukapita kwenye bustani ukachuma tu just a wild flower au barabarani, nitapenda zaidi lile ua ulilolichuma spontaneous kuliko ile bunch ya flower.
True.
Kwa nini nawaza hivyo? Kwamba wakati unateremka kwenye gari au unashuka kwenye basi, daladala unateremka, mradi kwa sababu umeona ua zuri lile mke wangu atalipenda.
Ulikuwa unaniwaza.
Ulikuwa unaniwaza. Unapokwenda kuninunulia ua, sometimes unataka kuequate with money. How much did I spend on that?
Asante. That's the issue.
Kwa sababu kwa wanaume tunapenda zaidi how masculine am I, how liquid am I to make you happy, which is not true. Kwa wanawake sasa, tunachokifanya it's more kitakurahisishia maisha namna gani, kitakufanya ufeel vizuri namna gani.
Yes.
Nikupe mfano. I had a daughter wa ofisini. Tulikwenda kwenye duka, akakuta dustbin inauzwa. Dustbin ukikanyaga inarudi pole pole. Alipoiona akafurahi sana. Akaniambia, "Auntie, nataka kununua hii dustbin. Unajua mume wangu usiku kabla hajalala lazima ataenda kwenye friji, atachukua tunda, atakula. Na usiku anapenda kula ndizi. Kwa hiyo kile kidustbin chetu kimechoka. Umeona? Akikanyaga, akikiachia, kinalia ngwa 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 ngwa. Sasa nataka akifungua, akitupa takataka, He shouldn't sikia kelele. Amenunua dustbin, very expensive, simply kumuondolea vurugu mpenzi wake asisikie kelele ya mfuniko wa dustbin. You see that?
Yeah.
Kila mwanamke anachokifanya anataka kubeautify mazingira, anataka kufeel good, anataka kufanya environment iwe very welcoming.
And to make you feel good. Yes.
Anaweza akapika na kila kitu na kila kitu, lakini sasa hiyo inataka reciprocation.
What do you mean hapa?
Moyo wa mwanamke pamoja na kwamba is very strong, lakini kila wakati unatakiwa umwagilie maji kidogo, uweke mbolea. Wewe kama mwanamme sio ufanye kitu kila siku, lakini siku moja fanya kitu ambacho kitamfanya hata mpenzi wako abakie wow.
Moyo wake unajaa, anaanza upya.
Unajaa, umeinvest pale. Kwa hiyo hata ukimuudhi kesho, hata ni rahisi kukusamehe kwa sababu kile kizuri ulikifanya kitamfanya asmile, alafu aseme ah, lakini hii imetokea tu huyu mshenzi fulani tu, he's a good chap, kwa sababu umeinvest ndani ya moyo wake.
Yes.
Mioyo yetu need nurturing as well, kwa namna ambayo unaweza ukaniona nalia, sawa. Hiyo ndio hapo ndo mahali ambapo wanaume huwa wanachemsha sana. Ndio, na sikatai kwamba kuna wanawake wengine very manipulative, lakini the genuine way of thinking ya mwanamke anapolia, whether it's a too much pain or I'm too much happy, I can't hold it inside, moyo wangu unavimba kwa maumivu au moyo wangu unavimba kwa furaha, then I have to give it out. Na mara nyingi huwa inatoka through machozi. Sasa wanaume wengi huwa wanaamini kwamba when we cry we are weak. We not weak. Machozi yetu are not weakness. Hata siku moja usichukue machozi yetu ukayasemea ah, tabia zao tu hao wanawake. Ukweli ni kwamba we are very strong and very resilient.
Yes.
Very. Yani utanipiga nitainuka, utanipiga tena nitainuka, utanipiga tena nitainuka, kwa sababu ndani ya penzi langu nimesema hakuna kushindwa. Lakini usinichukulie poa. That's the truth. Don't take me for granted. Unaponikosea halafu nasamehe and maisha yanaweza kuendelea.
Tena nasamehe bila kuombwa msamaha.
Umenielewa? Na wakati mwingine ni wewe umenikosea, mimi nitakuomba msamaha for my reaction. Umeelewa? It's not a weakness. That's the beauty ya mwanamke. Ndivyo Mungu alivyotuumba, kwa sababu kikubwa tunachokifikiria kwanza, how to make this beautiful.
Yeah. Woo, haya. Wanaume kama hamjatuelewa mpaka hapo, mimi sijui itakuwa vipi, lakini auntie ameongea vizuri kabisa, kwa uzuri sana. There's nothing to add there. So Auntie Sadaka, nataka uzungumze na sisi wanawake because kuna mwanamke ameolewa, we tend to mix, yani tuna mix hizi concept between being a mother and a wife. Yani unakuta mwanamke anamtreat mume wake kama mtoto wake, yani it's more of a mothering, yani kwa sababu iko ndani yetu. Kwa hiyo tunashindwa kudifferentiate hapa niweje, hapa niwe mke, hapa niwe mama. Kwa hiyo huwezi kudifferentiate mume na mtoto, yani treatment ni moja.
Kiukweli Irene, wanawake tunapoolewa, we don't want to be your mother. That's the truth.
Yes.
Hatutaki kuwa mamako, tunataka kuwa partners.
Yeah.
Umenielewa? Usitegemee mimi nitakutreat kama mamako alivyokuwa na kutreat. Kama mamako alikulea vibaya, usitegemee mimi nita extend that. Yeah. Na ndio sababu naomba niongee ukweli, ndio sababu huwa tunakuwa na clash sana.
Mtoto wa kike akitoka akaenda kulalamika kwa mama wa kijana, mama anakuwa so offended. Unajua kwa sababu gani? Unamuumiza kuonyesha her failures now they are so vivid na mifano. Mtoto wake akiwa anawana jumping to this woman and that woman, unapoenda kulalamika unamwambia you have raised mwanamume malaya.
Kwa hiyo ndio maana huwa wanawatetea basi.
Umeona? Wanapotetea is very wrong. Hizo ni double standards za wanawake. Kwa sababu piga picha mtoto wako angekuwa ni huyu mwanamke anakuja kukuambia mume wake anafanya ambacho mtoto wako anamfanyia. Will you be ungetetea? No.
No.
Kwa hiyo wanawake huwa tunatamani kukuambia hivi, I'm not your mother, I'm your partner. Yo vurugu zako nitazibeba kama mke na nitakustiri kama mke, lakini I will never mother you. Na ndio sababu vurugu zinapotokea wanawake tunateseka on how to balance. Kwa sababu huyu na upumbavu wake anatamani mimi nibebe, nifiche, nisipige kelele na wala nisiseme, kwa sababu mama ana hiyo nguvu.
Mama anayo.
Mama anayo hiyo nguvu.
Keana.
Mke hana hiyo nguvu. Mke amekuja kupata nguvu kutoka kwako pia.
Yes. Wow.
Kwa hiyo wanaume, when you sit, unapomtafuta mama yako ndani ya mke wako, huge mistake, big. Kwa sababu hawezi kuwa mama yako hata dunia ipinduke. Na hawezi kuwa na quality za mama yako. Mama yako anaelewa kwa nini upumbavu fulani anaubeba, lakini mke wako sio lazima ubebe. And the truth, mke wako is not rehabilitation center nurse. She is not. Ndani ya ndoa ni mahali ambapo tunatakiwa tukue pamoja.
Ndio.
Hata huyu mke wako alikotoka, ametoka na madhaifu yake. Huyu mke wako alikotoka, tusiseme kwamba tunapoingia kwenye ndoa, Irene, wanawake we were very perfect. Na sisi tumevunjika, tumevunjwa, tumepigwa.
Yeah, we need to complete each other.
Na mimi pia nina vurugu zangu, usisahau.
Yeah, ndio.
Na usisahau kwamba mimi labda nilitoka kwenye very dysfunctional family. Umenielewa? Nilitoka kwenye dysfunctional family mpaka nikakutana na wewe ambaye umeoza na bado nikakuona uko sawa. Sijui you get the point?
Yes.
Mwanamke amepigwa, amevurugwa, ana vurugu nyingi sana. Vurugu kwake ndio kawaida. Akija akikutana na mwanamume ambaye naye amepigika hivyo, anaji-identify pale. Kwa hiyo tunaenda kukutana watu wawili wote wagonjwa. Badala tushirikiane kuuguzana, we unaniachia mimi ambaye pia nimevunjwa nikuuguze wewe, nawezaje? How can I do that? I can't.
No, I can't. I can't.
Haiwezi kutokea.
Yes. Wow.
Boys, men out there, we need matured men. Tunahitaji wanaume ambao wanaweza kubeba madhaifu yao na kuyafanyia kazi sawasawa. Wanaweza wakabeba madhaifu yangu na kuyafanyia kazi sawasawa. Isiwe tu mwanamke kila wakati ndiye anayetegemewa kuweka ile sehemu iwe sawa. Nahitaji ushirikiano wangu mimi na wewe ili tuweze kucompliment one another. Naongea na kina mama watoto wa kiume, ni kosa kumng'ang'aniza mtoto wa mwanamke mwenzako amvumilie mtoto wako. Unachotakiwa ni kuongea na mtoto wako wa kiume aache tabia zinazochukiza. Na kwa nini nasema hivi, Irene? Most of mamas huwa wananipigia, Auntie Sadaka, naomba uokoe ndoa ya mtoto wangu. Namwambia siwezi kuokoa ndoa ya mtoto wako kama hauko tayari wewe kama mama au baba kumwambia ukweli mtoto wako wa kiume anakosea.
Yeah.
Using'ang'anie kumwambia mtoto wa mwenzako amvumilie mtoto wako tu, is wrong, dhambi kwa Mungu.
Wow.
As much as unataka yule mtoto wa watu avumilie, Mfundishe na mtoto wako to be the right guy.
Yes.
Kama ambavyo ninawaambia wasichana, kama una tatizo zako, dili nazo, tafuta daktari ya kutibu. Usibebe vurugu zako ukaenda kumpelekea mume wako, alafu unategemea kwamba atazi accommodate. No, he's a human being. Akishindwa can check you off.
Wow, we just fixed matatizo ya mtu na mkwe wake hapo, eh? Kama umeipata hiyo basi na ikakusaidie. Aunt Sadaka, as we wind up, kuna siku ulipost kwenye page yako kitu ambacho kilinigusa sana. Nafikiri itakuwa the right time to speak about it. Uwazi kwenye mahusiano, tena pale at the initial stage pale mwanzoni kabisa. Kuna watu wanaingia na siri nzito kwenye mahusiano. Yani our disclose. Unaingia, yani kuna vitu sijui, yani uongelee umuhimu wa uwazi. Yani kuna umuhimu gani, especially hao ambao hawajaingia singles, ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kuna umuhimu gani wa kuwa wazi? Kuna vitu ulifanya nyuma au kuna vitu unavifanya sasa ambavyo unamuoa binti wa watu au kaka wa watu anakuoa, alafu ndo wanaingia ndani sasa bomu linalipuka pu.
Okay.
And then wanakuja kwa Aunt Sadaka kufix.
Unfortunately, Irene, naomba nichukue mtazamo tofauti kidogo na wewe. Kwa sababu binadamu tuna kama 3 layers hivi ndani yetu. Kuna zone ya kwanza ya nje kabisa ambayo hata mtoto wa jirani ukimuuliza Auntie Sadaka yukoje, atakwambia tabia zangu zinajulikana. Halafu kuna zone B ambayo tukiingia kwenye mahusiano sasa, kwa sababu nimekuamini na kupenda na kuingiza pale, sawa, ni vitu ambavyo mimi na wewe tutashare.
Sawa.
Halafu kuna zone A ambayo hiyo zone naishi mimi, yule Sadaka, yule Sadaka ndo anaishi huko.
Peke yako.
Na hiyo zone ndiyo inayotengeneza ubinadamu wangu. There is no way na kujua in 2 minutes I take you to Sadaka. Never. Tunatafutana ugomvi na tunatafutana uchawi. Kuna mambo tunafanya, jambo lolote ambalo unajua litakuja kubumburuka huko mbele litaleta balaa, say it very clean, kwa sababu mimba haifichwi unless ukafanya abortion. Mtoto atatoka tu. Sijui ulizaa kabla, sema, isije ikawa jambo la ajabu. Bahati mbaya katika maisha umepita mahali umelipuka. Tena hii naongea very direct. Tunakengeuka maumbile. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanamme, unajijua kabisa upande wa wanaume wako haufanyi kazi au upande wa wanawake wako haufanyi kazi, alafu bado unaingia kwenye ndoa, unaenda kumdanganya nani?
Yeah.
Kwa sababu kama nilivyosema, mimba haifichiki.
Yes.
Itafika point mwenzako anakuhitaji, huwezi. Hivyo vitu ambavyo ni situations za namna hiyo, say it very clear. Mtu aamue kukuchagua.
Yeah.
Sasa hivi kijana anaoa, kile kipindi cha excitement ni kijana vizuri. Akishakaa kwenye ndoa mwaka, miaka miwili, the true him comes out. Unakuja kurealize mume wako anatumika kinyume na maumbile. Umeshaingia. Halafu nakuuliza we kijana, who were you lying to? Unajijua kabisa. Ulikuwa unafunika kombe mwanaharamu apite. Tena nimeikumbuka hiyo, ni dada alinitumia. Akaniuliza Auntie Sadaka, mpaka leo najiuliza kwa nini alinichagua mimi kudhulumu ubinadamu wangu. Siri kama hizo kweli huwezi kuzificha. Say it.
Ili mtu achague.
Mwenzako Mtu achague. Akikuchagua utamwambia, kwa nini leo iwe issue? Mbona nilikuambia?
Yes. Yeah.
Kuna vitu ambavyo wenyewe tunafanya we feel guilty. Ulimbaka mtu, ulibakwa. How can you say that anyway? Tuseme ukweli Irene, how can you say that?
Ngumu.
Ni ngumu. Kwa sababu inawezekana kabisa mimi kubakwa au yule aliyebaka imemtengeneza the man he is today. He will never repeat that mistake. Na kila siku atajutia, and he will be a very fine man or a very fine woman.
Hiyo ina shida.
Umeona, why should I say that?
Yeah.
Ile ndio ubinadamu wangu huko huko ndani. Lakini kuna hivi vitu ambavyo ni lazima vitaingia kwenye implication ya relationship yenu. Trust me darling, give it up. Sema mtu afanye maamuzi jinsi ya kukubeba. Kama mtapumzika miezi 3 ndio mjaribu, fine. Kama anaona hawezi, wacha ajikate. It's better that way.
Imeisha hiyo. Ameshamaliza mama, mimi siongezi chochote. Haya, as we are winding up sasa, swali la mwisho kabisa Aunt Sadaka. I promise this is the last one. Is it kuzaa na mwanaume ni kigezo cha kuingia kwenye ndoa?
Nope.
Because kuna mabinti simply because amezaa na huyu mwanaume, they think ni kama validation.
The passport.
Yeah.
The visa.
Yes.
Unaweza ukawa na passport hauna visa ya kuingia mahali.
Yani thinking yao ni kwamba huyu mwanaume lazima nioe kwa sababu kanizalisha.
Sio kweli.
Pamoja na kwamba amempa signs zote kwamba bwana tumezaa, lakini I don't think tunaweza tuka make a good couple or something.
Hapo ndio pale tunapokwenda kusema hivi, ukijifanya Al-Shabaab halafu bomu likalipuka na wewe ukiwa umelivaa lile bomu, matokeo yake usilalamike. Unaelewa?
Yeah.
Na hiyo naiongelea very vividly kwa vitu ambavyo ninakutana navyo. Unajua kabisa ni mume wa mtu, unaenda kuzaa naye.
Yeah.
Sawa? Au katika mazungumzo yenu tu kijana akakwambia, kati ya kitu ambacho simuombi Mungu anipe ni kuzaa nje ya ndoa. Yaani kwa mfano nikimpa ujauzito mwanamke itabidi nimuoe. Lakini ameshakwambia kabisa, you are not the one I'm going to marry. Kuna vijana wako hivi.
Wamenyoka.
Wamenyoka. Wewe siwezi kukuoa, kwanza labda dini zetu tofauti. Alafu pia roho yangu hainipi kuishi na wewe forever. At that point amua kutoka au uendelee kutumika.
Kutumika.
Yes.
Umetumia neno zuri sana.
Kwa sababu unajua hiki kitu hakina mwisho. Hiki kitu Hakiendi popote.
Hakiendi popote.
Hiki kitu is just a casual relationship and tutaishia hapo. Alafu unakwenda kufanya makusudi kwa sababu alikwambia kati ya makosa ambayo hawezi kufanya ni kuzaa nje ya ndoa. Unaenda unapata mimba
ili umkeep.
Ili umkeep. Kweli kabisa binti yangu nakwambia hivi, huyu kijana akiamua hataki kukuoa, he's right. Kwa sababu alikupa taarifa mapema, you're not my choice, lakini bado ukaamua kutumika kwa sababu zako. Tunasema hivi, utakalolitafuta ukilipata, shukuru Mungu, usilalamike. Halafu unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, umeenda kutembea naye kwa sababu gani?
Wow.
Unashika mimba makusudi. What do you want?
Na hiyo
Afadhali kama ni Muislamu atakuwa mke wa pili.
Hiyo ni fashion.
Lakini inawezekana pia hata huyu Muislamu, wewe you're not a woman to marry. Kwa nini unamlazimisha kwa kigezo cha kutumia mtoto?
Wow. Kuna kitu umekiibua hapo Aunt Sadaka. There are few women ambao they dare to say, na wanasema kwamba Wanapenda kudate waume za watu kwa sababu si wasumbufu.
Sio kwa sababu sio wasumbufu, kwa sababu they have proved kama anaweza kutunza familia yake, then kumtunza yeye also sio tabu.
Sio shida.
Na mwanamme ambaye ana mke wake, wewe kwako it's a casual relationship. You can have other people ambao prospectus watakuja kukuoa. Unaelewa? Ndio ile kukuamua kutumika for selfish reasons. Mi narudi hapo hapo. Kweli nawaambia, unatembea na mume wa mtu ambaye hata kuoa, jua umekubali kutumika kwa sababu zako binafsi. Unalazimisha kupata mimba ili uwe na mtoto, mtu aweze kukuhudumia. Umeamua kutumika kwa sababu zako. Litakalofuata baada ya hapo, deal with it. Auntie Sadaka, naomba nisaidie, twende ustawi. It's fine. Siwezi kwenda ustawi sijamsikiliza aliyekupa mimba. Akija ananiambia hivyo vitu, anti huyu nilimwambia, alilazimisha. Na kusaidiaje mimi wewe kwenda nani ustawi?
Ustawi.
Ndio ni mwanamke mwenzangu, ndio ni mtoto wangu, but you made a deliberate makosa kuja kuwapa watu tabu duniani. Sio tabia ya kike hiyo. It's not the way women think. Women think on making the world a beautiful place.
Yes.
Kwa hiyo ukiingia kwenye matatizo hayo, Irene, deal with it yourself, hata kwangu usije. Unajua hapo ndipo huwa wananichukia. Mimi when is to tell you the boy, the guy, ukweli, nitakwambia. Na kama ninakwambia ukweli mwanamke, nitakwambia pia. Kama uliambiwa kabisa siwezi kukuoa kwa mazingira 1 2 3, ukaamua kushika mimba, kwa sababu kuna mimba zinazokuja kwa bahati mbaya, lakini kuna mimba nyingine tunazitafuta. Kama ulilitafuta, mwana kulifind, mwana kuliget, live with that.
Haya, tumemaliza. Nafikiri that was the last question Aunt Sadaka. Nafurahi sana, nashukuru sana kwa mafundisho hayo.
Asante sana mpenzi, asante sana.
I say, umesawazisha mambo mengi sana na umesaidia watu wengi sana sana sana.
Nashukuru sana kwa nafasi, nashukuru sana.
Kwa hiyo tukikuita tena, tafadhali tafadhali, na a call to you ambaye unatutizama sasa hivi, you have an issue, you have a concern ambayo unatamani usikie Auntie Sadaka akiaddress, make sure you leave a comment below, au unaweza ukanifuata DM ukaniambia mi nataka Auntie Sadaka aongelee issue A, B, C, D, and then I promise you nitamuomba mama kwa ustaarabu sana arudi ili aweze kuweka tena mambo sawa.
I'll be glad to.
Na huwa na appreciate sana mtu ambaye anasema ukweli, huwa na appreciate sana.
Na hata kama nimewakwaza, huwa napenda kusema correct me if I'm wrong.
Yes. Yeah.
I'm not always right.
Yes.
Ninachosema ni mitazamo yangu binafsi kutokana na kazi niliyoifanya for almost 16 years.
Yes.
Kwa kama unaona nimekukwaza, challenge me ili tueleweshane, ili kama kuna ambalo mimi natakiwa kujifunza, nitajifunza.
Yes.
Na kama kuna ambalo wewe unatakiwa kuweka sawa, we have to, yeah.
Yeah, uliweke sawa. Alright, nakushukuru sana mwana SNS kwa muda wako siku ya leo, lakini natamani kabla Auntie Sadaka hatujasema bye, unisaidie kuzungumza na kijana ambaye anataka kuingia kwenye ndoa. Mwambie tu mambo matatu ya kuzingatia, matatu tu.
My darling boy. And kwa sababu unataka kuoa, now I look at you as the real man, the man I wish wanaume wote kuwa huko.
Yes. Yeah.
Commitment. Commit yourself. Commit in every way.
Yeah.
Kwa sababu hatuendi kujaribu. Ni aibu ndoa mwaka mmoja miezi 6 imekufa, miaka 3 ndoa imekufa. Pia kumbuka hivi, huyu unaenda kufanya naye maisha ni binadamu kama wewe. Vurugu zilizoko ndani yako zinaweza zikawa vurugu hizo hizo au kubwa zaidi ziko ndani yake. Kwa hiyo as long as umeanza kucommit, pili, you will be ready to handle and to take Familia au mpenzi wako kama anavyokuja. Tunasema ndani ya ndoa ni mahali pa kugrow together.
Yes.
Be ready kumsaidia partner wako to grow. Cha tatu, Mungu alikwambia utakuja duniani utakula kwa jasho. Be ready for that.
Fanya kazi.
Fanya kazi. Lakini sasa mimi ningetamani vijana pia waangalie wana picha kubwa zaidi. Mlipoambiwa mtakula kwa jasho, sio kuleta tu ugali mezani. Hapana. Kuna pati ya hisia ambayo ni lazima uifulfill, ni lazima usweat kuhakikisha imesimama. Na ndio sababu wanaume mmeambiwa muende kuishi na wanawake kwa akili.
Kwa akili.
Mungu alijua complexity zilizoko kwa Hawa zitateremka kwa mabinti zake. Kwa hiyo mwanamme, jasho lako ni kuhakikisha mwanamke wako na vurugu zake zote, you will be in a position to handle them. You will be an emotional provider kwa mke wako. You will be a spiritual provider kwa mke wako.
Okay. Okay.
Tunaambiana watoto wa mama, hakikisha watoto wanaenda kanisani au msikitini. Baba, clue ya kumheshimu na kumtumikia Mungu watoto waione kutoka kwako.
Wow.
The physical, ni lazima uwe physical provider. Ni lazima uende ukamfanye mke wako akutamani. Si ametoka kwao kukufata wewe. Nenda kahakikishe mke wako hana sababu ya kudharau wanaume wako. Na mwisho kabisa, nenda kamprotect mke wako.
Amemaliza auntie. Woo, what a session today. I'm so happy. Asante sana Auntie Sadaka.
Asante Irene, nashukuru sana.
Yeah, that one should have been off air, right? Lakini acha wajue tu kwamba nimefurahi kwa maneno uliyozungumza hapa. Na kushukuru sana tena kwa muda wako mwana SNS. This is Fix You with Kamryn, na nilikuwa na Auntie Sadaka. Auntie Sadaka, uweze kutoa labda your social media handles kwa wale ambao they want to approach you.
Okay, niko Facebook, niko Twitter kidogo, sio active sana Twitter, but very active on Instagram. Na ni hivyo hivyo Auntie Sadaka.
Auntie Sadaka. Auntie ni mmoja tu bwana. Auntie Sadaka. Auntie ni mmoja na anaye make sense sana. Kwa asanteni sana, kama nilivyotoa wito, mimi natumia Instagram, natumia Irene Kamugisha underscore, TikTok natumia Irene Kamugisha. Hii ni mitandao miwili ambayo iko very active. Actually watu wangu wa TikTok mimi nawaelewa kweli yani. Mnanifurahisha sana, nikitoa tu nasikia tu vitu vinarindima huko. Me, I don't know how you do it, but I thank you so much kwa support hiyo, na kushukuru sana, na maswali yenu yatakuwa very much addressed. Kama ukiona mzungumzaji amezungumza kitu na haujakielewa, lengo ni kuona watu wakijenga mahusiano mazuri, ni kuona watu wakielewa mambo kwa upana. Kwa kama kuna kitu hakijaeleweka unasema ili mtu aje aelezee zaidi na zaidi na zaidi. Na tunaruhusu pia kuchallenge, it's okay, kama Sadaka alivyosema kwamba mtu hajui kila kitu. Kwa hiyo ukichallenge ina maana kuna kitu anaenda anachimba zaidi. Kwa hiyo anakuja na kitu kingine kizuri zaidi. Kwa hiyo asante sana kwa muda wako. Go and follow me, DM me hizo issues, I'll address them hapa hapa kwenye platform hii ya Fix You. Kwa hiyo utapata majibu yako hapa hapa. Na kushukuru kwa ushirikiano unaendelea kupatia kipindi hiki na kutakia maisha mema. Subiri episodi nyingine inayofuata, itakuwa nzuri zaidi.